Akiwasilisha ripoti ya makadirio ya bajeti ya utekelezaji kwa mwaka 2017-2018, mkurugenzi wa manispaa hiyo Amuri Ali Musa amesema katika makusanyo kiasi cha asilimia 14.2 zimeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2016-2017, ongezeko ambalo ni dogo kwa mahitaji ya ofisi.
Mpango wa matumizi ya ofisi ya mwaka 2017-18 umezingatia kwa uwepo kwa idara nne katika taasisi ya Baraza la Manispaa Magharibi B. Mheshimiwa Meya, katika orodha ya idara hiyo naanza na idara ya fedha, mipango na maendeleo ya kiuchumi. Idara hii, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni idara yenye majukumu makubwa ya kusimamia ukusanyaji wa mapato, usimamizi bora wa fedha na matumizi pamoja na uratibu wa shughuli zote za kiofisi.
Afisa mipango wa baraza hilo ndugu Saumu Daniel amesema baraza limekadiria kukusanya shilingi bilioni 1 milioni 480 katika mwaka 2017-2018 kupitia vyanzo mbalimbali.
Huduma hii ya taka itakuwa ofisi itashindwa kulipa mishahara ya wafanyakazi hao. Hivyo jitihada za kukipatia kitengo magari ni jambo la msingi ili kuendelea na utoaji wa huduma na kuongeza maeneo yanayopatiwa huduma hii, kuongeza mapato na kuweka mji safi.
Akifungua kikao hicho, mkuu wa wilaya hiyo Silima Haji amewataka madiwani kujadili kwa upana suala la maradhi ya kipindupindu ambayo yameshamiri katika wilaya hiyo kwa kuwahimiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ili kisiendelee.
Kwa lazima tukumbushane na tuwakumbushe wananchi wetu kwamba watahadhari sana na maradhi haya ya kipindupindu. Bado inaonekana hali si nzuri, bado inaonekana hali si nzuri. Hata kwa takwimu zinaonekana Magharibi inaongoza, nasema tena Magharibi inaongoza, na wilaya ya Magharibi B peke yake toka kimeanza kipindupindu inaonekana kama watu 74 wameathirika.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.